Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastarshiduka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa na'udhu bika min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin wa ba'd. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral huda huda nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Amin, amin. Leo inshallah tunatarajia tuendelee katika aya nambari 71 katika Surat At-Tauba, lakini kabla ya kuendelea na pale tulipofika jana, kuna aya ambayo jana tulitafsiri kalladhina khalau min qablihim, aya ambayo ilitaja ndani yake wa atharu al-ardha wa amaruha akthara mimma amaruha. Wa atharu al-ardha tulisema na wakaipendelea zaidi kuliko dunia kuliko akhera. Ingelikuwa kitendo kimekuja wa atharu, kama tulivyosema ile aya ya ushahidi wa athara alhayata dunya, athara ndio kupendelea zaidi. Ama ile wa atharuha, maana yake inayokusudiwa ni kwamba na wao walifanya athari kubwa zaidi katika ardhi, yani waliacha kumbukumbu kubwa zaidi kuliko kumbukumbu watakayoiacha makafiri wa Makka. Wa amaruha akthar mimma amaruha, na waliiendeleza zaidi ardhi kuliko walivyoiendeleza hawa makafiri wa Makka. Kwa hiyo tafsiri sahihi wa atharuha sio wa atharuha, athara ndio kupendelea zaidi. Ama athara bila ya kuvuta mwanzo wake inamaanisha kuacha athar, kwamba waliacha baada ya kuondoka kwao, waliacha kumbukumbu, waliacha athari nyuma yao baada ya wao kufariki. Na jambo jingine, jana tulisema tutakuja kutaja chochote kuhusiana na kauli yake Allah Jalla waala katika aya tulizozipita jana ambazo litaja qauma Nuhin wa Adin wa Thamud wa qaumu Ibrahim wa ashabi Madyana wal mutafikat. Sheikh aliuliza Sheikh Dachi, kwa nini Allah mhifadhi, alisema kwa nini hawa wengine waitwa Adi na Thamud na hawa wengine wanaitwa qaumu Lut, qaumu Ibrahim au ashabu Madian. Hatukupata la ziada zaidi ya lile ambalo tungelisema jana, lakini tukaona kama halitoshelezi. Kwa hiyo na leo tulisema tu hilo hilo kwa sababu hatukuona ziada wanawachuoni, yani katika vitabu tulivyofanya marja hatukuona jambo hilo likielezewa hasa kwa upweke, kwa upekee, kwa umaalumu, isipokuwa kilichoelezewa ambacho kimo ni kwamba watu wa Ad na watu wa Thamud hawa ni Waarabu wa zamani sana, na Waarabu wa Maka na Madina walikuwa wanawajua watu hawa kwa makabila yao. Kabila ya Ad na kabila ya Thamud walikuwa wanaijua hivyo kuliko nini makabila ya Kiarabu, kuliko wanavyowajua wale nabii yao Nabii Hud na Nabii Saleh. Yani Nabii Hud na Nabii Saleh kwa wao walikuwa si maarufu, lakini kabila la Ad na kabila la Thamud lilikuwa linafahamika sana kwa Waarabu. Ama Nabii Allah Ibrahim na Nabii Lut hawa ni maarufu sana kwa Waarabu kwa sababu Nabii Ibrahim ameacha mtoto Ismail pale Arabuni, anafahamika Ismail ibn Ibrahim, nasabu yake inafahamika kama ilivyokuwa nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa maarufu na nasabu ya Makuraish wote. Kwa hiyo kuitwa kaumu Ibrahim ni rahisi kwa vile vile kaumu Lut. Kaumu Lut, watu wa Nabii Lut hawakuwa na kabila linalowatambulisha kama alivyokuwa maarufu yeye mwenyewe Nabii Allahi Lut. Na ashabu Madian, Madian wameitwa kwa sababu pale Madian palikuwa ni pahali panapofahamika pia kwa Waarabu. Madian ni sehemu ambayo wanaifahamu kuliko wanavyofahamu kabila la watu wa Nabii Allah Shuaib. Na Nabii Allah Shuaib huenda ametumwa kwa watu wawili tofauti, kwa sababu aya kuna maelezo yanayokinzana, wafasiri hawakubaliani. Je, ashabul aika na ashabu Madian ni hao hao? Baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba Nabii Allah Shuaib alituma kwanza kwa Madian, halafu alivyoangamizwa akatuma kwa watu wa shamba, na watu wa Madian ndio walikuwa jamaa zake. Kwa hiyo katika Qur'ani imekuja wa ila Madian akhahum Shuaiba, lakini haijaja inapotajwa aika, ashabul aika, haijatajwa kwamba akhahum kama ni ndugu yao. Kwa hiyo walikuwa watu wa kwao ni wale watu wa Madian, walipomkataa wakaangamizwa, ndio Nabii Allah Shuaib akaambiwa sasa ende akapeleke ujumbe kama ule wa watu kama wale wengine ambao wanapunja katika mizani, ambao ndio walikuwa wanaitwa ashabul aika. Kwa hiyo wameitwa ashabul aika kwa sababu kabila lao si maarufu kwa Waarabu na halikuainishwa kabila lao, bali wameitwa watu wa vichakani. Na ashabu Madian wameitwa Madian kwa sababu Madian ni pahali ambapo panafahamika. Kwa hiyo kila moja imechungwa namna ambavyo wanaweza wale ambao Qur'ani ilishuka kwa mara ya kwanza wanaweza wakafahamu kwa urahisi zaidi. Wallahu a'lam. Ama aya ambazo tunaanza nazo leo ni mwendelezo au kinyume kama ilivyo ada ya Qur'ani ikitaja namna fulani ya kitu halafu inataja na upande wa pili. Akasema jalla wa ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao ni vipenzi na marafiki, yani waumini wanapendana wao kwa wao. Ya'muruna bil ma'rufi, kinyume cha wanafiki wao kuamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakatazana maovu, wayuqimuna as-salah, na wanasimamisha sala, yani wanatekeleza sala katika nyakati zake na kwa mujibu wa sharti zake. Wayutuna zakata, na wanatoa zaka, kinyume na makafiri na wanafiki ambao wanajizuia kutoa zaka. Wayutiuna Allah wa rasulahu, na wanamtii Allah na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullah, hao Allah atawarehemu hapa duniani na akhera. Inna Allaha azizun hakim, hakika Allah ni mwenye izza na mwenye hikma katika mambo yake. Waada Allahu almu'minina walmu'minat, na Allah amewaandaa, amewaandalia, amewaahidi. Waada Allahu, amewaahidi Allah almu'minina walmu'minat, waumini wa kiume na wa kike, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambazo zinapita chini yake mito, khalidina fiha, wakae humo milele. Wa masakina tayyibatan, na vile vile amewaahidi makazi mazuri, fi jannati adnin, katika mabustani ya kukaa milele. Wa ridwanu min Allahi akbar, na radhi zinazotoka kwa Allah baada ya watu kuingizwa katika pepo ndio jambo kubwa zaidi kuliko yote. Dhalika huwa alfawzu alazim, na huko ndio kufuzu kuliko kukubwa. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amesema walmuminuna walmuminatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, maana yake wa amma almu'minuna, ama waumini, baada ya kutajwa wanafiki wa kike na wa kiume, ama waumini wa kiume walmuminat, na waumini wa kike, faba'dhuhum ansaru ba'd, wao kwa wao ni wenye kunusuriana na kulindana. Mutahabuna fillahi, ni wenye kupendana kwa ajili ya Allah. Mutaatifuna, ni wenye kufanyiana upole. Ghairu mutafarriqina, si wenye kufarikiana na kutengana na kubaguana wao kwa wao. Pia hadithi Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala al-mu'minu lilmu'mini kalbunyan, waumini muumini kwa muumini mwenzake ni kama jengo moja, ni jengo ambalo haliwezi kupasuliwa, haliwezi kutenganishwa, haliwezi kuachanishwa, bali linakuwa ni kama jengo moja. Yashuddu ba'dhuhu ba'dha, baadhi yake hushikamana na jingine. Na hii ni kaida ambayo tunatakiwa kuishi nayo muda wote, kama ambavyo tulianza tokea mwanzo wa darsa zetu na fitna zinazoendelea hivi sasa. Ni lazima muumini msimamo wake usio wenye kutetereka, kwamba leo ikiwa hivi msimamo wake unakuwa hivi, na leo ikiwa hivi msimamo wake unakuwa hivi. Muislamu msimamo wake katika fitani zote, mwanzo wake mpaka mwisho wake, ni kuwa pamoja na waumini wenzake. Kwa hiyo yoyote anayetokezea akawadhalilisha waumini, haijalishi ni mshia au ni msunni, haijalishi ni Yahudi au ni Mkristo, haijalishi yoyote yule, almu'minu lilmu'mini kalbunyan, muislamu kwa muislamu mwenzake ni kama jengo, hawezi kutengana na muumini mwenzake. Au katika hadithi ambayo inafuata Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kufanyana upole. Mathalul jasadi, ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, kinapougua kiungo kimoja, tadaa lahu saira aljasadi, huitana viungo vyote katika mwili, bisahari walhumma, kwa kushirikiana nacho katika kukesha na katika kupata joto, kupata homa, yani joto. Kwa hiyo Muislamu katika fitan zote zitakazozuka duniani, haijalishi wameshiriki viongozi au khawarij, yani viongozi watawala au waasi, haijalishi walioshiriki ni mashia au ni waumini. Kwa ikitokezea mashia wanaua waumini, sisi tutabakia kwa pamoja na waumini wenzetu. Ikitokezea makafiri wanawaua mashia, sisi tutawatetea mashia kwa sababu wanadhulumiwa, na tunaamini kwamba wana msingi wa imani, kwa sababu kwa makafiri Shia na Sunni wote ni aina tu ya Waislamu. Kwa makafiri, kwa mtazamo wa makafiri, sisi tunaweza kuwa na mtazamo wetu, lakini kwa makafiri sisi ni Waislamu, na wanawaona kwa hivi sasa makafiri wanawaona mashia ni Waislamu zaidi, wameushika zaidi Uislamu kwa kule kutokukubali kwao kwa vibaraka kuliko masuni. Masuni wanaona ni mabwege, ni watu waliouzwa, walionunulika, ni watu wafuasi wa wanachokitaka wao, kama ambavyo jambo hilo liko dhahiri katika siasa za kimataifa. Kwa hiyo wale wanaoona ni Waislamu zaidi, hata kama sisi kwa mtazamo wetu tutaona kwamba wale wana kasoro nyingi katika itikadi, lakini bado wanabakia kwamba kwa mujibu wa misingi ya dini sisi hatuna nafasi ya kuwakufurisha watu wengine. Ala kulli hali ni kwamba Muislamu anahitajika kuwatetea Waislamu wakiwa wanadhulumiwa, hata ikiwa wanadhulumiwa na Waislamu wenzi wao, kwa wanaodhulumu hao wakiwa ni viongozi au wakiwa ni waasi au wakiwa ni watu wenye itikadi sahihi au sio na itikadi sahihi. Muda wa kuwa wewe ni muumini, basi waumini wenzako wakipata matatizo wowote wale, haijalishi. Na huu ndio msimamo ambao hauyumbi, hakuna muda ambao utababaika ukiwa na msimamo huu sawa sawa, kwamba Waislamu, wewe kinachokuumiza ni Uislamu wa mtu, basi msimamo huu hauyumbishwi, haijalishi anayefanya dhulma hiyo ni nani au anayofanyiwa ni nani, kwa sababu tumeshuhudia watu hao hao ambao sasa hivi wanatuambia kwamba mashia ndio wakorofi, ndio watu hao hao ambapo walikuwa wanauawa Waislamu wa Kisunni, pia walitutafutia sababu Waislamu wa Palestina kutuambia kwamba wale ni brotherhood, pamoja na kwamba walikuwa wanakiri kwamba nao ni brotherhood, bado ni katika masunni. Alafu akasema thumma qala ta'ala ya'muruna bil ma'ruf, Waislamu huamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na hukataza na maovu. Ay almu'minuna walmu'minat, Waislamu wa kiume na wa kike. Yaamuruna an-nasa bikulli khairin yuhibbuhu Allahu, huamrisha watu kwa kila khairi ambayo Allah anaipenda, min al-imani, kama vile imani, kuamini Uislamu, wal amalu salih, na kutenda matendo mema kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayanhauna 'anil kulli sharri, na wanakataza kila aina ya shari, yubghidhuhu Allah, ambayo Allah anaichukia, min alkufri washirki wal maasi, kama vile ukafiri na ushirikina na maasi. Mfano wa aya hii ni kama ambavyo Allah amesema, waltakum minkum umma, na uwepo kati yenu nyinyi, liwepo kati yenu nyinyi kundi, yaduuna ila alkhairi, ambalo linaita watu katika kheri, wayamuruna bilma'rufi, na wanaamrisha watu mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanawakataza maovu, wa ulaika humul muflihun, na kundi hilo ndio watu ambao wamefanikiwa. Na vile vile Allah akasema attaibuna, wale wenye kutubia, alabiduna, wenye kumwabudu Allah, alhamiduna, ambao wanamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake, alhamiduna, ambao wanamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, assaihuna, ambao wanafanya haraka kukimbilia katika kheri, wenye kukimbilia katika kheri, arrakiuna, ambao ni wengi wa kufanya rukuu, wasajiduna, na wengi wa kusujudu, yani wenye kusali, alamiruna, ambao wanaamrisha, alamiruna bilma'ruf, wenye kuamrisha mema, wannahuna 'anil munkar, na wenye kukataza maovu, walhafidhuna lihududillah, na ambao wanahifadhi mipaka ya Allah, wabashiri lmuminin, wabashirie waumini. Kwa katika aya hii Allah akataja miongoni mwa sifa za waumini ni wale ambao wanaamrisha mema na kukataza maovu. Alafu akasema yuqimuna salata wa yutuna zaka, na wanasimamisha sala na kutoa zaka, ay wayuadduna salawati almafrudha, na wanazitekeleza sala za faradhi, bishurutiha, kwa sharti zake, wa arkaniha, na nguzo zake, wa wajibatiha, na mambo ya lazima katika sala, wayutuna zakata amwalihim limustahiqiha, na wanatoa zaka za mali zao kwa wanaostahili kupewa. Wayutiuna Allah wa rasulah, na wanamtii Allah na mtume wake. Ay wayulazimuna ta'ata Allahi, wanajilazimisha taa ya Allah taala mtukufu, fima amarahum, katika yale aliyoamrisha, bihi, Ambayo au nahahum anhu, au kwa yale ambayo Allah amewakataza. Wayulazimuna ta'ata rasulihi alayhi salatu wassalam, na wajilazimisha kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam fima amarahum bihi, katika yale ambayo Mtume amewaamrisha, au nahahum anhu, au katika mambo ambayo Mtume amewakataza. Ulaika sayarhamuhumullah, watu wa aina hiyo ndiyo ambayo Allah karibuni hivi atawarehemu. Ai haulai alladhina hadhihi sifatuhum, watu hawa ambao haya hizi ndio sifa zao. Sayarhamuhumullahu fi dunya wal akhirah, Allah atawarehemu wao duniani na akhera. Inna Allaha azizun hakim, hakika ya Allah ni mwenye izza na nguvu na ni mwenye hikma, anaweka mambo yake kwa mujibu wa hikma zake. Inna Allaha ta'ala dhu izzatin, Allah ni mwenye izza na nguvu. Faman ata'ahu a'azzahu, atakayemtii yeye na mtume wake atampa izza. Waman asahu wa kafara bihi, na atakayemwasi yeye na akamkanusha, fa innahu yantakimu minhu, Allah atampatiliza mtu huyo. La yamna'uhu minhu mani', hakuna yoyote anayeweza kumzuia dhidi yake. Wala yansuruhu minhu nasir, wala hakuna yoyote atakayeweza kumlinda dhidi ya Allah. Fahuwa qawiyun qahir, yeye Allah ndio mwenye nguvu na mwenye kuwatenza nguvu viumbe wake. Hakimun fi intiqamihi minhum, mwenye hikma anayefanya mambo yake kwa busara katika kuangamiza waja wake. Wa fi jamii ma yafaluhu, na vile vile mwenye hikma katika yote anayoyafanya. Fayadhau kulla shay'in fi mawdhihi allaiq bihi, huweka kila kitu mahali panapostahiki kuwekwa. Halafu akasema kama alivyowaahidi makafiri moto, na kwa upande huu Allah akasema wa'ada Allahu almunafiqina wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat, Allah amewaahidi waumini wa kike na waumini wa kiume, waumini wa kiume na waumini wa kike, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, mabustani mengi ambayo yanapita chini yake mito, khalidina fiha, wakae humo milele. Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat, Allah amewaahidi waumini wa kiume na wa kike basatina, mabustani, tajri min tahti ashjariha, ambayo inapita chini ya mito yake kwa ajili ya kuimwagilia mito, chini ya miti yake kwa ajili ya kuimwagilia miti hiyo, anharul jannati, mito ya pepo, makithina fiha abada, watakaa katika pepo hizo milele. Mfano aya hii ni kama ambavyo Allah jalla waala amesema sehemu nyingine, walladhina amanu wa amilu salihati, na wale ambao waliamini na wakatenda matendo mema, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tutawaingiza katika pepo ambazo mito inapita chini yake, khalidina fiha abada, wakae humo milele. Lahum fiha azwaju mutahhara, watakuwa nao humo wao wake ambao wametakaswa na kila aina ya aibu na mapungufu na kasoro. Wanudkhiluhum dhillan dhalila, na tutawaingiza katika vivuli vikubwa kabisa, vivuli vizuri kabisa, vivuli vilivyoenea, dhillan dhalila. Pia Allah akaendelea kusema wamasakina tayyibatan fi jannati adn, na wameandaliwa pamoja na mabustani hayo yanayopita chini yake mito na makazi mazuri kabisa katika pepo ya milele. Ai waada Allahu almu'minina, Allah amewaahidi waumini wa kiume, walmuminati, na wa kike, ayuskinahum, kuwaweka wao wakae manazila hasanatan, katika makazi mazuri, katika majumba mazuri, la aiba fiha, ambayo hayana kasoro wala mapungufu wala aibu ndani yake, mabniyatan, ambayo yamejengwa, fi basatini iqamatin daimatin, katika mabustani ya kukaliwa milele, la yukhrajuna minha, hawatotolewa katika mabustani hayo na majumba hayo milele. Kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, jannatani min fiddatin, pepo aina mbili za fedha, aniyatuha, vyombo vyake vya ndani, wama fihi, na kila kilichomo ndani yake, wa jannatani min dhahabin, na pepo nyingine mbili za dhahabu, aniyatuhuma wama fihima, vyombo vyake vya kutumia na kila kilichomo ndani, wama baina alqaumi wa baina an yandhuru ila rabbihim, na hakuna chochote baina ya watu na wao kumuona Mola wao kumwangalia, illa ridaul kibri ala wajhihi, isipokuwa vazi la kibri cha Allah jalla wa ala kilichopo katika uso wake unaolingana na utukufu wake na kama ambavyo unastahiki yeye mwenyewe. Yani hakuna isipokuwa nuru ya kibri cha Allah ambacho ndio kitakuwa kinawazuia, ndio hijabu ambayo iliyopo baina ya wao na kumwona Mola wao.
Fi jannati adnin, katika pepo ya kukaa milele, wanapotaka muda wowote watu watamuona Mola wao. Na pepo hizi mbili ndio kama ambazo amezisema Allah subhanahu wa ta'ala, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, na yoyote yule ambaye ataogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake na kuulizwa maswali atapata pepo mbili. Kwa hiyo jannatan min dhahabin wa jannatan min fiddatin, pepo mbili za dhahabu na pepo mbili za fedha, kwa kutegemea na daraja ya mtu. Pepo hizi zimetajwa katika baadhi ya tafsiri kwamba ni ile pepo anayopewa mtu yeye mwenyewe yake yeye binafsi private, halafu na pepo nyingine ya public kwake yeye na kwa ajili ya watu wake kukutana nao, watu wazazi wake, jamaa zake, marafiki zake na wengineo watakuwa wanakutana katika pepo. Kila mmoja anayo pepo ya public na anayo pepo maalum ambayo ni private kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo jannatani, pepo mbili hizi kwa mujibu wa daraja za watu. Amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lilmu'min, hakika kwa ajili ya muumini, fil janna, katika pepo la khaymatan, kutakuwa na hema. Yani hema ni ibara inayomaanisha jengo la mraba, yani ambalo ni square au linafanana na square, ima itakuwa ni rectangle au mfano tu wa hema. Hema ambalo min lu'lu'atin wahidatin, imetengenezwa kutoka na lulu moja, yani haijaunganishwa, sio kwamba imeunganishwa kama zinavyounganishwa tiles, bali yote lulu yake imeungana moja. Mujawafatin, ambayo ndani yake kuna uwazi, yani sio lulu nyembamba labda nyepesi, la, ni nene na ndani yake kuna uwazi, alafu kuna na ukuta wa lulu tena uko upande mwingine. Tuluha situna milan, urefu wake ni meli 60. Meli hizi ambazo tunatembea kwa masafa zinazofananishwa kama meli kama kilomita zitakuwa 60. Lilmumini fiha ahlun, muumini katika pepo hiyo atakuwa ana watu wengi. Yatufu alaihim almu'min, yeye muumini atakuwa anawatembelea watu hao. Fala yara ba'dhum ba'd, watu hawa kwa sababu ya umbali walioko baina yao wao kwa wao hawawezi kuonana wao kwa wao, yeye atakuwa anawapitia na kuwapitia. Waridwanu min Allahi akbar, na radhi za Allah baada ya kuingizwa katika pepo ndiyo jambo kubwa zaidi ya maana yake. Waridha Allahu, na ridha za radhi za Allah Taala mtukufu, anil mu'minina wal mu'minati, kuwaridhia waumini wa kike na waumini wa kiume, a'dhamu wa afdalu, ndiyo kubwa zaidi na bora zaidi, mimma hum fihi min naimi aljanna, kuliko starehe zote watakazokuwa nazo katika neema za pepo. Imepokewa hadithi vile vile nayo hii kutoka Abu Sa'id Khudri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna Allaha yaqulu li ahli aljanna, Allah atauliza watu wa peponi, ya ahla aljannati, enyi watu wakazi wa peponi. Fayaquluna, watasema labbaika rabbana wa sa'daika, tunakuitika wewe Mola wetu na kukuitika tena na kukuitika kwa furaha. Wal khairu fi yadaika, na khairi zote zipo katika mikono yako, yani katika milki yako. Fayaqulu, watasema Allah, hal raditum, je mmeridhia? Fayaqulun, na watasema wama lana la narda ya rabbi, na tuna kitu gani sisi mpaka tusiridhie? Waqad a'taytana ma lam tu'ti ahada min khalqika, na hakika kuwa wewe umetupa sisi kitu ambacho hujampa yoyote katika viumbe wako. Fayaqulu, atasema ala u'tikum afdala min dhalika, je nisikupeni jambo bora zaidi kuliko hayo yote niliyokupeni? Fayaqulun, watasema ya rabbi, ewe Mola wetu mlezi, wa ayu shay'in afdalu min dhalika, na jambo gani ni bora zaidi kuliko haya uliotupa? Fayaqulu, watasema uhillu alaykum ridwani, ninakuhalalishieni kwenu nyinyi radhi zangu. Fala askhatu alaykum ba'dahu abada, sitokukasirikieni baada ya hapa milele na milele. Na watu wa peponi hawatokuwa na kitu chochote ambacho watakiona kina thamani kuliko kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio akasema waridwanu min Allahi akbar, na radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jambo kubwa zaidi kuliko kitu chochote kile. Wa dhalika alfawzu alazim, huko ndio kufuzu kuliko kukubwa. Aima waada Allahu, yale aliyoahidi Allah bihi, kwa mambo hayo, almuminina walmuminati, waumini wa kiume na wa kike, minan naimi waridwani fil akhirah, kama vile neema mbalimbali na radhi zake huko akhera. Huwa najatu alazima, ndiyo kuokoka kuliko kukubwa. Wadhafra alkabira, ndio kupata ushindi ulio mkubwa, alladhi la akbar wala a'dhama minhu, ambapo hakuna kuokoka wala kushinda ushindi ulio mkubwa kama ushindi huo. Kama qala taala, kama ambavyo Allah mtukufu amesema, qala Allahu, atasema Allah, Hadha yaumu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, mwisho wa Suratul Maida, baada ya mambo yote yaliyowekwa katika sura ile ya mawathiq, katika mafungamano na viapo na mikataba na mambo mengine makubwa na makafara ya hija na kadha na kadha na hukumu, Allah anasema mwisho wa sura kwamba atakuja kusema siku ya Kiyama, hadha yaumu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ni siku ambayo wale waliokuwa wakimwabudu Allah kwa ukweli na mioyo yao yote, ukweli wao ule utawanufaisha leo. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wao kwa ajili yao pepo ambayo chini yake inapita mito, khalidina fiha abada, wakae humo milele. Radiyallahu anhum, Allah yeye atawaridhia, waradhu anhu, na wao watamridhia. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndio kufuzu kuliko kukubwa kabisa. Na pahali pengine ambapo Allah ametaja kwamba huko ndio kufuzu kukubwa, amesema yauma taral mu'minina wal mu'minat, siku ambapo utawaona waumini wa kiume na wa kike, yasaa nuruhum, nuru zao zinatembea mbele yao, baina aidihim, mbele yao, biaimanihim, na upande wao wa kulia, bushrakum, wakiambiwa bishara njema na habari nzuri kwenu nyinyi, lyauma, leo hii, jannatun tajri, bishara ya pepo ambayo inapita, min tahtiha al-anharu, chini yake mito, khalidina fiha, mkae humo milele. Dhalika huwa alfawzu alazim, huko ndio kufuzu kukubwa kabisa, kupata pepo na kuepushwa na moto. Na akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, ulaika hum khairul bariya, hao ndio viumbe bora zaidi. Jazauhum, malipo yao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao mlezi, jannatu adnin, ni pepo za milele, tajri min tahtiha al-anharu, ambazo mito itakuwa inapita chini yake, khalidina fiha abada, wakae humo milele. Radiyallahu anhum, halafu wapate radhi za Allah wao Allah awaridhie, waradhu anhu, na wao wawe radhi naye. Dhalika liman khashiya rabbah, atayapata hayo yule mwenye kumwogopa kwa ilmu Mola wake mlezi. Kwa hiyo aya hizi zote zinaonyesha kwamba radhi za Allah ndio ambazo zimefungamanishwa na baada ya kuipata pepo, na ndio zimefungamanishwa na alfawzul adhim, kufuzu kuliko kukubwa kabisa. Katika faida za aya hizi, ya kwanza ni kwamba anna almu'mina yuhibbu almu'min, muumini anampenda muumini mwenzake, na hapo tumerefusha maelezo huko nyuma kwamba katika hilo muumini hatetereki. Muumini haijalishi muumini mwenzake anaudhiwa na nani, na Myahudi au na Mshia au na kiongozi katika watu wa Sunna au na waasi wale waasi viongozi katika ahlu Sunna au waasi au chochote kile, yoyote anayemuudhi muumini huyo ni adui yetu, na anayemsaidia muumini huyo ni rafiki yetu. Kwa msimamo wetu katika hili hautetereki. Msingi wetu ni kwamba waumini wenzetu ndio ndugu zetu. Na ya pili, qaulullahi ta'ala almu'minuna walmu'minatu, alaya mpaka mwisho wake. Kumetajwa mambo manne, anasema kwanza, auliyau ba'd, wao kwa wao wanapendana. Halafu yamuruna bil ma'ruf, ya pili wanaamrishana mema, ya tatu yanhauna anil munkar, wanakataza maovu, ya nne wayuqimuna as-sala, wanasimamisha sala, wayutuna zaka. Yamuruna bil ma'ruf wa yanhauna anil munkar, amesema ni jambo moja. Kwanza wanapendana, ya pili wanaamrishana mema na kukatazana maovu, ya tatu wanasimamisha sala, ya nne wanatoa zaka, na la tano wanamtii Allah na mtume wake. Yakipatikana haya mambo haya, ni haki ya Allah kumrehemu mtu huyo na kumwingiza katika pepo. Kwa hiyo rehma ya Allah ndiyo itakayomsaidia mwanadamu kuingia katika pepo, lakini sababu ya kuipata hiyo rehma ya Allah ni mtu kujisifu na kujipamba na sifa hizi tano, na kwa sifa hizi tano mtu ndo anaingia katika kundi la waumini. Kwa hiyo mtu achelee, asije akawafanya waumini ndo maadui zake wakubwa. Haamki, halali, hasemi isipokuwa kwa kuonesha chuki na kudhihirisha kwamba waumini wenzake wanakosea kadha na kadha, kama kwamba yeye kaletwa hapa duniani kuja kuchunga matendo ya waumini wenzake, au yeye ni malaika asiyekosea. Na jambo la tatu, ulaika sayarhamuhumullah. Hii inaonyesha kwamba watu hawatoweza kuingia peponi isipokuwa kwa rehema ya Allah, na hilo ni jambo mashuhuri kwa waumini. Na jambo la nne katika tunaojifunza vile vile ni kwamba waumini sifa zao ni kinyume na sifa za wanafiki, kama ambavyo hili jana lilielezewa katika comment kwamba waumini wanaamrishana mema na kukataza maovu, wanafiki wao huamrishana maovu na kukatazana mema, na waumini hutoa zaka na wanafiki hujizuilia kutoa katika zile mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku. Anasema Aya hii imetaja na aya nyingine kwamba waumini wanaamrisha mema na kukataza maovu. Hawa wanaoamrisha mema na kukataza maovu, hawa ndio matabibu wa roho, hawa ndio matabibu katika dini, hawa ndio ambao kwa sababu ya wao nyoyo zilizo na maradhi na magonjwa na kasoro hupona na kurekebishika na kuwa sawasawa. Kwa hiyo katika watu ambao wanategemewa katika dini ni watu ambao wanaamrisha mema na kukataza maovu, na wanaoamrisha mema na kukataza maovu ni watu aina moja, humul umara, ni viongozi, kwa sababu asli katika dini al umara hum al ulama, wanachuoni ndio ambao ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini ndio hao hao, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa Abubakar na Umar na Uthman na Ali na Hasan na Hussein na Muawiya, hawa wote walikuwa ni ulama, ni ulama walafu wanasimamia dini kama alivyokuwa Umar bin Abdul Aziz na wengineo. Kwa hiyo wao wenyewe wao ni wasomi, halafu ndio wanasimamia dini. Hii ndio asli. Halafu ilipokuja baada yake wakagawanya watu kwa kufuata mirengo ya kikafiri, dini na siasa zikatenganishwa. Bado viongozi wa waumini ni wale viongozi wao ambao ni ulama, ni wale wanachuoni wao. Ama viongozi wa kisiasa wao watakuwa ni wataingia katika umara, kuwa katika viongozi wanaostahiki kutiiwa ikiwa wao wataendana na yale ambayo wanaambiwa na ulama. Ama wao wakienda kinyume, hakutokuwa na taa kwao, tofauti na inavyofanywa picha hivi sasa kwamba eti ulama ndio wawe wanawasikiliza wale viongozi wa kisiasa, na wewe alim ukisema chochote unayekuwa ndani unastopishwa usiseme, kama ilivyo katika nchi tofauti tofauti inavyoeleweka duniani jambo hilo linavyofanyika. Hawa hawatofaa kwamba wao watiiwe, kwa sababu wao wenye wao walitakiwa wawe na taa kwa ulama, kwa sababu ulama ndio asli kwamba wao ndio viongozi ambao wanatakiwa watiiwe na ndio wanatakiwa waamrishe mema na wakataze maovu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, amesema yule ambaye ni muumini kati yetu inawajibika kwake yeye kumpenda muumini mwenzake na vile vile kumchukia kila aina ya kafiri katika ulimwengu. Halafu aya zinazofuata akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia aya nambari 73, aya nambari 73, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha nabiyu, ewe mtume, jahidil kuffara, pambana na makafir, walmunafiqina, na pambana na wanafiq, waghlut alaihim, na uwe mzito kwao, wa ma'wahum jahannam, na hao mafikio yao ni jahannam, wa bi'sa almasir, na hayo ni mafikio mabaya kabisa. Maana ya aya hizi, kauli yake tabaraka wa taala, ya ayuha nabiyu, ewe nabii, jahidil kuffara walmunafiqina, maana yake ya ayuha nabiyu jahidil kuffara walmuharibin, ewe Allah, ewe mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, pambana na makafiri almuharibin, ambao wanapambana na wewe, wale ambao wanakupiga vita, bisilahi, kwa kutumia silaha, wajahid ghaira almuharibina minhum bilhujja, na upambane nao wale ambao hawajashika silaha, pambana nao kwa kutumia hoja na kuwathibitishia na kuzijibu hoja zao. Wajahidi almunafiqina bisilahi in adhharu nifaqahum, na vile vile pambana na wanafiki kwa silaha ikiwa watadhihirisha unafiki wao wazi wazi kwa kuwaua Waislamu, kwa kuwachukua Waislamu baada ya kudhihirisha Uislamu halafu wakawaua Waislamu hao. Wabilhujjati, na vile vile pambana nao kwa hoja, liraddi shubuhatihim, kwa kuzijibu shubuha zao ikiwa hawajapambana na wewe kwa silaha, bali wanaleta fitna katika Uislamu. Wa biiqamati lhudud, na vile vile kwa kuwasimamishia hadi kama wakizusha, kama alivyofanya katika ifk ya mama Aisha, Mtume sallam akawapiga mijeledi 80 na wanafiki, ala man yaqa'u fiha minhum, kwa yule ambaye ataingia katika hilo miongoni mwa wao. Mfano wa aya hii ni kama ambavyo Allah amesema waqatiluhum, na upambane nao, hata la takuna fitna, mpaka kusiwe na fitna wala balaa wala mitihani katika ardhi. Wayakuna dinu lillah, na iwe dini yote ni kwa ajili ya Allah peke yake. Fa in intahau, na kama watakoma na kuacha kupambana, fala udwana illa ala dhalimin, hakuna kuwafanyia maadui isipokuwa madhalim. Waqala subhanahu, na akasema ya ayuha nabii, ewe nabii, haridh almu'minina, wahimize waumini ala alqitali, kupambana, yani kupambana na makafiri na wanafiki. Waqala azza wa jalla, na pia akasema fala tutii lkafirina, usiwatii makafiri, wajahiduhum bihi, na upambane nao kwa kutumia hii Qur'ani, jihadan kabira, jihadi kubwa katika kujibu hoja wanazozusha. Waqala tabaraka wa taala, na vile vile Allah akasema la in lam yantahi almunafiquna, ikiwa hawatokoma na kuacha wanafiki na wakatubia. Walladhina fi qulubihim marad, na wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi ya aina mbalimbali ya maradhi. Walmurjifuna fil madina, na wanaoeneza habari mbaya, habari chafu na maneno mabaya katika mji. Lanughriyannaka bihim, sisi tutakusalitisha juu yao uwapige. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, halafu baada ya kuwapiga hawatokaa jirani yako wewe isipokuwa wachache miongoni mwao. Malunin, watu aina hiyo ambao ni wanafiki na watu wenye maradhi katika nyoyo zao. Lu'inu malunin, wamelaaniwa. Aina ma thuqifu, popote wanapokwenda. Ukhidhu, wachukuliwe. Wakutilu, na wauawe. Taktilan, kuuawa kuliko kwa nguvu kabisa. Na anasema Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min nabiyyin, hakuna mtume yoyote, ba'athahu Allahu, ambaye Allah amempa utume, fi ummatin qabli, katika umma wowote kabla yangu, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, isipokuwa yeye alikuwa na wanafunzi maalum kabisa walio karibu kwake yeye wenye kuyashika vizuri mafunzo yake, wa ashabu, na vile vile alikuwa na masahaba, yani marafiki, yaakhudhuna bisunnati hawariyun, na masahaba zake walikuwa wanazichukua vizuri kwa kuzitekeleza sunna zake na utaratibu wake na mwenendo wake, wayaktaduna biamrihi, na wanafuata amri zake. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, halafu huja baada yao wanaokuja baadaye, yaquluna ma la yafalun, ambao husema tofauti na wanavyotenda, wayafaluna ma la yumarun, na wanatenda yale ambayo hawajaamrishwa, wanajibebesha na kujilazimisha mambo ambayo si lazima katika dini. Faman jahadahum, atakayepambana nao watu hao watakaokuwa wanafuata mwenendo wa watu watakaokuja baadaye, fahuwa mu'min biyadihi, kwa mkono wake na silaha, fahuwa mu'min, huyo ni muumini. Waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'minun, na atakayepambana nao kwa ulimi wake vile vile ni muumini. Waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'minun, na atakayepambana kwa kuchukia maovu yao katika moyo wake pia ni muumini. Walaisa waraa dhalika min alimani habatu khardalin, wala hapana chini ya hapo katika imani hata mfano wa chembe ya khardali. Waghludh alaihim, na uwe mzito kwa wao na mgumu. Maana yake washdud ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na utie uzito na mkazo ewe Mtume, bilqauli walfi'li, kwa maneno na vitendo, ala alkufari walmunafiqina, dhidi ya makafiri na wanafiki, yani usiwe mwepesi kwa wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatekeleza mambo haya yote, alitekeleza ugumu pale mahali ambapo panahitaji ugumu, kama katika hadithi itakayoisoma, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya ulaini pale ambapo panahitaji ulaini kwa wanafiki, kama alivyofanya kwa Abdullah ibn Ubay, kwa alivyofanya kwa Ubay ibn Salul. Anasema kwamba mfano wake aya hii waghludh alaihim, au kipande hichi kilivyojirejea rejea katika sehemu zote, maana yake ni kama vile alivyosema Allah, fa idha laqitum alladhina kafaru, pale mnapokutana katika vita, ndio waghludh alaihim hasa inapofanya kazi, au anapofanya kosa mtu aliyetoka katika Uislamu mnafiki au kafiri, akalazimikiwa au akawajibikiwa kutendewa kisasi, hapo ndio waghludh alaihim inapofanya kazi. Ama yule ambaye analeta sera zake za uchochezi na uchokonozi na ushawishi, huyu anajibiwa kwa hoja, kwa kutumia hoja katika mimbar. Anasema mfano wake ni kama ambavyo Allah amesema, fa idha laqitum alladhina kafaru, mkikutana na makafiri katika vita, fadharba riqab, hapo nyinyi tageti yenu kubwa iwe katika shingo, pigeni sehemu ambapo mkipiga vizuri mtu anauawa. Hatta idha athkhantumuhum, mpaka mtakapowalegeza katika vita wakawa hawana nguvu wakasarenda, fashuddul wathaqa, basi hapo wafungeni pingu, wafungeni pingu, mwachukue wawe mateka. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna yahudiyan, Anas amesema kwamba kuna mmoja katika makafiri Myahudi, radda, alimpiga kichwani, radda ra'sa jariyatin baina hajaratayn, alimpiga mwanamke mmoja mjakazi, mtumwa mmoja wa kike kichwani, baina ya mawe mawili, yani jiwe na jiwe, akamgonga. Faqila laha, akaambiwa man faala bika hadha, yule mwanamke amekufanyia nani hivi? Afulanun au fulan, je fulani au fulani, hatta sumia alyahudi, mpaka akatajwa kwa jina yule Myahudi. Fautiya bihi, akaletwa yule Myahudi annabiya sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yazal bihi hatta aqarra bihi, hakuachwa yule Myahudi kuwa anaulizwa mpaka akakiri lile kosa lake. Faradda ra'sahu bilhijara, Mtume sallam akamfanyia vile vile alivyomfanyia huyu mtumwa.
Wa kike, na yeye akapigwa katika kichwa chake akiwa amewekewa jiwe moja huku na jiwe moja upande mwingine. Kwa hiyo waghludh alaihim, wafanyie uzito katika kisasi, kama ambao wamefanya shari na wao wafanyie shari vile vile, pasi na kuzidisha katika uadui. Wa an Anas, na kutoka kwa Anas amepokea bin Malik radhiallahu anhu qala qadima ala nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafaru, kikundi cha watu baina ya watu watatu hadi watu 10, nafaru min Uqlin, ambao wanatoka katika kabila la Uqlin, katika makabila ya Waarabu. Fa aslamu, wakadhihirisha Uislamu wao. Fajtau lmadina, wakachukia kubakia katika mji wa Madina, yani hali ya hewa ya Madina ikawafanya wachukie kubakia pale. Fajtau faamarahum Mtume sallam akawa, yani wakaja wakasema kwamba sisi ni watu ambao tumezoea kuchunga na kunywa maziwa na kukaa katika sehemu kadha na kadha, hapatufai hapa Madina, sehemu ambapo watu wanalima na kadha na kadha, sisi ni wafugaji tumezoea. Wakatoa sababu kwa Mtume sallam kwamba ile hali ya hewa ya Madina inawapatia wao maradhi, na kweli Madina mpaka leo hapachukii isipokuwa munafiki. Akifika mu'min anaona raha ya Madina, na hii ni tofauti kubwa kati ya Makka na Madina. Makka pana tabu kubakia, Madina ukifika pana kukaribisha penyewe tu, mandhari yake, hali ya hewa yake, watu wake, biashara zake zilivyo, msikiti wake ukiingia ndani yake ulivyo na nafasi ile kwamba unaweza kuswali katika raudha, kwenda katika kaburi la Mtume na kadha, kila kitu katika Madina kinakuvutia na kulazimisha upapende. Lakini wanafiki hawa walipofika, na mpaka leo wanafiki wakifika Madina panawachukiza. Ndo asili ya Madina ilivyo, inawatoa watu wabaya, wala haiwabakishi ndani yake. Faamarahum, Mtume salam akaamrisha wao an yatu ibla as-sadaqati, wapewe wao mbuzi no, ibla ngamia wa sadaka, fayashrabu min abwaliha wa albaniha, wanywe mkojo wa ngamia na maziwa ya ngamia kama dawa. Fafaalu fasahu, wakafanya hivyo wakapata afya. Katika baadhi ya riwaya inasemwa kwamba wakanywa, wakatoka nje ya Madina wakafuatanishwa na mchunga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakanywa maziwa mpaka wakanenepa, afya yao ikarudi, wakanenepa kabisa. Waliponenepa fartaddu, wakatoka katika Uislamu, wakatalu ruatiha, na wakamuua mchungaji wa ngamia wale, alikuwa ni mchunga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastaqu alibla, na wakawaiba wale ngamia na kuwaelekeza kwenda mbele. Istaqu, na kwa wanaharakisha kwenda mbele katika safari, katika wizi. Fabaatha fi athari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma zifuatwe nyayo zao. Fi athari, wakapatikana watu hawa, akaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqataa aidiyahum wa arjulahum, wakakatwa miguu yao na mikono yao kwa kinyume. Washamala ayunahum, na wakawa wanatiwa misumari ya moto katika macho yao, kwa sababu ndio walichomfanyia yule mchungaji wa Mtume sallam. Walimuua, alafu wakamkata, alafu wakamtoa macho, alafu wakamtundika, wakamwacha akafa katika jua. Thumma lam yahsimhum hatta matu, halafu Mtume sallam hakukata mishipa yao ya damu. Ilikuwa wanafanya kama wanataka mtu afe haraka haraka, Waarabu wanamkata mishipa ya damu ili afe kwa kutoka na damu na kwa haraka apate damu yake inakwisha na haraka. Lakini hawa hawakukata mishipa yao ya damu, wakaachwa wafe kifo cha kufa kidogo kidogo, kama walivyomuua mchungaji wa ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakalipiziwa vile vile. Kwa hiyo waghludh alaihim, Mtume sallam akaitekeleza aya hii. Halafu imekuja katika sharhi ya hadithi hii kwamba Mtume sallallahu baada ya hapo sallallahu alaihi wasallam akawa anawakataza waumini anyumathilu, wasiwaue watu na kuwakata viungo baada ya kuwaua. Na jambo hilo lilikuwa ni jambo linalofahamika kwamba ni haramu kwa Muislamu kumuua mtu alafu kumfanyia tamthili, kumkata viungo vyake, isipokuwa hawa walifanyiwa kama ambavyo wao walifanya. Lakini mtu ambaye hajafanya kosa hili haifanya kwake kosa hili. Anasema pia katika sharhi ya hadithi hii wamesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo aliwaamrisha sana masahaba kutoa sadaka. Ni jambo hili kama kwamba lilimuudhi Mtume sallam. Kwa nini amelazimika kufanya hichi kitu hichi walichomfanyia sahaba wake? Akawa anaamrisha watu kutoa sana sadaka na wasije wakaua na kufanya tamthili, kufanya kuwakata watu viungo kama hivi. Lakini ilikuwa ni kutekeleza amri ya Allah ambayo imemwamrisha kwamba awe mgumu kwa makafiri pasi na kuchupa mipaka. Halafu Allah akasema wa ma'wahum jahannam, na mafikio ni jahannam, wa bisal masir, na jahannam ni sehemu mbaya kabisa kufikiwa. Wa maqarru lkufari, na makazi ya makafiri, walmunafiqina, na wanafiki, fil akhirah, huko akhira, Naru jahannama, ni moto wa jahannam. La yakhrujuna minha, hawatotoka katika moto huu milele. Wabisa almakanu, ni sehemu mbaya kabisa, alladhi saru ilaihi, ambayo wao watafikia, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna Allaha jamiu lmunafiqina walkafirina fi jahannama jamia, hakika ya Allah ni mwenye kuwakusanya wanafiki na makafir katika jahannama wote pamoja. Na vile vile akasema innaha saat mustaqarran wa muqama, hakika ya jahannam ni sehemu mbaya kabisa ya mtu kufikia na sehemu mbaya kabisa ya mtu kubakia. Allah tufikishe kufahamu haya tunayoyasoma na kuyasema na kuyatekeleza kwa kheri, na insha Allah kesho tuje kuanza aya nambari 74 na mafunzo ya aya hizi mbili. Kama kuna maelekezo au maelezo au mafunzo au maswali, fatafadhalu mashkurin maajurin. Naam, kama hakuna nyongeza mashaikh, kama hakuna nyongeza tufikie hapo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sallama ala nabiyyina Muhammad.